Siku yao ya vijana nao wanaitumia ipasavyo. Hao ni vijana wa halaiki, watoto wadogo kweli kweli, wamesoma darasa la 3 na la 5. Ni wadogo mno mheshimiwa, lakini watapita mbele yako pia kutoa salamu yako. Pia watatoa minumbiliko mbalimbali ya kizalendo, ukakamavu zaidi. Hayo ni matendo ya ukakamavu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana wa halaiki wanaendelea na maonyesho yao katika maadhimisho haya. Ikumbukwe kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kinapatana juma la vijana. Basi vijana hao wataonyesha matendo ya ukakamavu ikiwa ni ishara ya kuwaenzi waasisi wetu, yaani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume, kwani wao ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi hapa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hawa sasa wanajiandaa kuimba wimbo wa kizalendo wa kuenzi waasisi wetu, kama sio juhudi zao waasisi wetu, yaani hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume. Tuwasikilize sasa vijana hawa. Ama kwa hakika kama sio juhudi za waasisi wetu, uhuru tungepata wapi na muungano tungepata wapi? Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana hawa wanaendelea kuonyesha maonyesho yao ya ukakamavu na kutembea kwa ishara ya uzalendo kwa nchi yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakufunzi waliofundisha halaiki hii ni pamoja na Felician Filipo Chogela kutoka Dar es Salaam, Daudi William Masanja kutoka Dar es Salaam, Suleiman Saleh Juma kutoka Zanzibar na Walda Ziadi Hamadi kutoka Zanzibar. Bado waendelea na miondoko yao mbalimbali ya ukakamavu katika onyesho lao hili katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 mkoani Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hapo vijana hao wamemaliza sasa onyesho lao, watapita mbele yako sasa vijana hawa na kutoa salamu ya heshima kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, ikiwa ni ishara ya kumaliza onyesho lao. Wanapendeza kweli kweli. Sasa wanakuja mheshimiwa mbele yako kutoa salamu ya heshima, ikiwa ni ishara ya kumaliza zoezi lao, kuweza kupisha kundi lingine la vijana wa halaiki upande wa makomando kuweza kuonyesha nao onyesho lao pia.
Gari ya kwanza usawa kulia.
Safi kabisa vijana.
Gari ya kwanza heshima kulia.
Tuwashangilie vijana hawa, vijana wote vizuri sana vijana hawa. Tuwashangilie makofi na vigelegele. Safi sana vijana. Ukakamavu mkubwa kabisa.
Wanamaliza namna hiyo onyesho lao. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi linalofuata sasa ni kundi la makomando. Hawa vijana hawa wataanza onyesho lao kwa kutoa salamu ya heshima mbele yako, na wataonyesha onyesho namna ya kupambana na maadui kwa kutumia singe na mikono, hasa wakati ambao risasi zimewaishia. Hawa wanakuja mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, kutoa salamu ya heshima kwako ili waweze kuanza onyesho lao. Hawa ni vijana makomando wazalendo kabisa, ni hazina kubwa kwa nchi Tanzania. Tuwashangilie, tuwashangilie, tuinuke tuwape heshima vijana hawa. Tuinuke tuwape vijana hawa, tuwashangilie. Asante. Hiyo ni salamu ya heshima.
Kunja singa. Tamsha slap. Funga mstari, funga. Kunja singa. Kunja singa. Singa yina.
Naomba jukwaa kuu tukae, tuone onyesho vizuri.
Singa kwanza. Singa chuma.
Wanapambana na adui. Mapambano ni makali sana kwenye uwanja wa vita.
Anyuma. Singa vip. Singa chuma.
Mapambano ni makali sana.
Kimbia, kimbia tena.
Safi sana vijana. Mapambano ni makali mno kwenye uwanja wa vita. Bado mapambano ni makali sana, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Singa tatu.
Na ikumbukwe
Singa up.
kiongozi wa kundi hili ni msichana. Makofi kwa serikali kina mama jamani.
Up.
Kiongozi kundi hili ni msichana.
Singa chuma.
Wamemalizia kabisa adui. Makofi kwa vile vijana hao sasa. Adui ameshamaliza, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kunja singa.
Sasa mwisho onyesha vijana hawa sasa.
Ganda. Siap.
Kwa hakika mambo ni mazuri.
Up.
Kiongozi wao ni msichana mkakamavu kabisa, hazina kwa taifa letu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Wanatoka sasa vijana hawa mara baada ya kuanza onyesho lao wakiwa wamemmaliza kabisa adui katika uwanja wa vita. Mheshimiwa mgeni rasmi, kundi lingine la makomando linakuja sasa. Makomando hawa watakutana na kikwazo ili kuweza kumsogelea adui. Na kiongozi wa kundi hilo pia kama kawaida ni msichana kama sauti yake ninavyoisikia. Wakina mama oye! Kiongozi wao ni msichana. Sasa wanakutana na kikwazo. Namna gani watavuka kikwazo kuweza kumkabili adui?
Hatari! Moto! Moto!
Hiko ni kikwazo mheshimiwa, anaruka vikwazo vizuri kabisa. Makofi na ushangilie vijana hawa makomando. Hazina kubwa ya taifa miaka ijayo, mheshimiwa mgeni rasmi. Mambo yanapatikana mkoa wa Mbeya katika uwanja wa Sokoine katika kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru 2025 jijini Mbeya. Mheshimiwa mgeni rasmi, na hadi hapo ndio mwisho onyesho vijana hawa makomando, vijana wa halaiki. Watu wa heshima kwako. Tuombe pokea heshima yao mheshimiwa mgeni rasmi. Tayari mwisho wa umekamilika. Asante sana vijana makomando. Asante sana. Wakitoka namna hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado vijana hawa wanaendelea na maonyesho yao. Tukio linalofuata sasa ni kutamka matamko ya mkoa wa Mbeya, na Mwenge wa Uhuru unaonekana huko mkoa wa Mbeya tayari. Kama inavyoonekana ramani ya mkoa wa Mbeya, na huo ni mwenge ukiwa unang'ara na meremeta. Mheshimiwa mgeni rasmi, mara baada ya mambo hayo sasa tukio linalofuata vijana hawa sasa ni muda wa kupata burudani ya ngoma za asili. Ngoma hii inaitwa Sekamba kutoka katika kabila la Wasafwa. Ngoma hii huchezwa wakati wa mavuno pamoja na kilimo na sherehe za kijamii kama hii ya leo. Vijana hawa wanatoka shule ya Chief.